Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ni mwendelezo wa taarifa za Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango kutokea mkoani Kigoma, ambapo yupo kwenye ziara ya kikazi baada ya kufanya mkutano na wananchi wa Manispaa ya Kigoma katika Uwanja wa Mwanga Center. Aliweza pia kutoa nafasi kwa mbunge wa Kigoma Mjini Kirumbe Ng'enda kueleza changamoto mbele ya wananchi na shida walizonazo zinazotakiwa kutatuliwa. Huyu hapa Kirumbe Ng'enda. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti Ali Dreams TZA.
Na idara ya uhamiaji katika misako ya kutafuta wahamiaji haramu. Tulipokuwa tunapaza sauti ile, hatukujua kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kuidaka. Na leo umekuja na kamishna wa mipaka makao makuu ya uhamiaji, na umemtaka akae na sisi wabunge kusikiliza kilio cha wananchi wetu ili kutafuta namna ya kufanya kazi hii ya kutafuta wahamiaji haramu iende vizuri bila kubuguzi raia wasiokuwa na hatia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana. Asante sana. Lakini Mheshimiwa, nimesimama hapa pia nikuombe jambo moja, na hili ninajua unaliweza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuangalia mazingira ya nchi nyingine zote duniani ikaamua na sisi kama Watanzania tuwe na vitambulisho vya taifa. Jambo hili ni zuri na muhimu katika masuala ya usalama na katika jamii yoyote iliyostaarabika, watu kutambuana. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba serikali yetu bado haijafanikiwa vizuri kutekeleza zoezi hili kwa wakati. Badala yake imeleta usumbufu mkubwa sana kwa raia wetu. Kwanza, kuacha shughuli zao za utafutaji na kupanga foleni kila siku kwenye ofisi za NIDA, wengine kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu bila mafanikio. Nguvu kazi hii ya taifa ambayo inataka kushughulika na matatizo ya kifamilia, kuwatafutia watoto chakula, mavazi, mahitaji ya shule, inachukua muda mrefu kwenda kwenye ofisi za NIDA. Hii naomba uone jinsi ambavyo utakavyotusaidia. Lakini wakati unafikiria kutusaidia kukamilisha jambo hili, serikali itafute njia nyingine ya kuwatambua watu katika mambo ya msingi kama vile kupata pasipoti, kupata mikopo kwenye bodi ya elimu, badala ya kulazimisha kila mwanafunzi atambulike kwa alama kwa namba ya NIDA ambayo hajapata. Wapo wanafunzi ambao sasa hivi wanataka mikopo kwenye bodi ya mikopo, wamekwama kwa sababu hawana namba za NIDA na serikali haijatoa option nyingine ya kupata utambulisho wa hawa watu. Tunaomba serikali iseme kama mtu hana namba ya NIDA na kwa sababu serikali imechelewa kwenye zoezi hili, basi atambulike kwa kitambulisho cha mpiga kura au atambulike kwa kitambulisho kingine chochote ambacho serikali itaona kinaaminika, kinatosha kumtambulisha mtu. Hilo ni jambo ambalo ningekuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais utusaidie. Nimesikia hapa naibu waziri wa ujenzi umempa nafasi na nikawa naangalia watu wangu, amesema vizuri juu ya reli, juu ya barabara, akasahau moja la bandari ya Katosho, mradi mkubwa kabisa ambao tulitegemea utasisimua uchumi wa wananchi wa Kigoma. Serikali imeweka pesa, kuta sasa zimeanza kuanguka. Nilipomuuliza waziri mwenye dhamana tulipokuwa bungeni, akasema soma ukurasa kama wa 14 wa kitabu chake cha bajeti, unasema kumalizia bandari nyingine ambazo zimeanza. Lakini nikamwambia mheshimiwa, hii unapotuweka katika majukumu kama hivi inaweza ikasahaulika bandari ya Katosho. Ningependa nisikie kauli ya serikali hapa mbele ya wananchi wangu, Katosho inakwenda kukamilika au tusubiri? Mwisho mheshimiwa, nataka niseme maneno mawili ya mwisho. Hawa wananchi wetu hasa wa sekta binafsi Wamekuwa wanatoa mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, lakini juhudi zao zimekuwa wakati mwingine zinakwamishwa, na mmoja wa wakwamishaji ni taasisi zetu za serikali. Kwa mfano leo hapa wapo wananchi ambao wamewasupply TBA, Tanzania Building Agency, vifaa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi na ukarabati wa shule ya sekondari ya Kigoma, lakini mpaka leo sasa wanagonga karibu miaka 2 hawajalipwa. Watu wenye mitaji midogo kama hao, mtu ana mtaji wa milioni 50, unachukua vifaa vya milioni 25 30, alafu miaka 2 humlipi, maana yake unakwenda kumaliza. Niombe serikali inapowapa kazi hawa watu kwenye sekta binafsi iwalipe kwa haraka ili kuwafanya wasaidie mzunguko uweze kuendelea katika mji wetu. Na hilo hilo la kusisimua uchumi wa mkoa wetu, nililisema hili bungeni na leo ninaona fahari kuzungumza hili mbele yako wewe kiongozi wetu, makamu wa rais. Sisi hapa Kigoma, moja ya wadau wetu wakubwa sana katika biashara na kusisimua uchumi ni DRC. Bahati nzuri na balozi mdogo wa DRC yuko hapo, na ninapenda nimpongeze balozi huyu, ni mtu mwenye ushirikiano mkubwa sana na serikali. Hakuna shughuli ya serikali hata moja unaona anakosa huyu balozi, nampongeza sana. Lakini vipo vitu vikwazo vidogo vidogo vinavyotuchelewesha katika mafanikio ya kibiashara. Moja ni visa ya dola 50 ya Wakongo ambao wanakuja kununua bidhaa kwetu. Sasa tumeliongea hii hata juzi Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuwa hapa tumejadiliana na mkuu wa mkoa kwa pamoja, na yeye akaonekana yuko concerned katika kusaidia, lakini wewe ndiye mkubwa wetu. Tunaweza tukafika mahala tukaipunguza kuifanya kuwa dola 10, lakini tunaweza tukafika mahala tukaiondoa. Kile tunachotarajia kukipata kwenye biashara ya sisi na DRC ni kikubwa zaidi kuliko hiyo dola 50, ili hawa Wakongo waweze kuja kwa wingi na sisi tuweze kuja kwenda tufanye biashara. Kuna biashara kubwa na Kongo ya kila kitu unachokijua kinapatikana hapa kwetu ni biashara Kongo. Mwisho, wapo wafanyabiashara wetu hapa wameamua kuchukua baadhi ya bidhaa na kuzipeleka Kongo, lakini kuna tozo ambazo hazieleweki. Jana nilikuwa nazungumza na baadhi ya wafanyabiashara, wanasema tikiti moja, Wakongo wanahitaji sana matikiti sana, peleka hata lori 50, siku hiyo hiyo unafikisha, siku hiyo hiyo zote zitaisha. Tikiti moja tozo ya bandari ya Kibirizi pale unataka kulipeleka Kongo ni shilingi 700. Wakati mwingine tikiti hilo huyo mfanyabiashara kalinunua shilingi 1000, tozo shilingi 700. Akiwa na matikiti 1000 analazimika kulipia shilingi 700,000. Haiwezi, hatuwezi kuwa na tozo za namna hii tukasema sekta binafsi itakuwa. Wakongo wanahitaji sana nyama. Sisi ni miongoni mwa mataifa, tuko katika mataifa matatu ya Afrika yenye ng'ombe wengi, mbuzi wengi, lakini leo kuvusha mbuzi kutoka hapa bandari ya Kibirizi kupeleka DRC Kongo ni kama unataka kupeleka bangi. Inafika mahala watu wanaamua kwa njia zao za panya, wanazunguka huko, wanazunguka huko. Kwa nini tufikie hapo? Watu wetu wanataka fedha kwa ajili ya maendeleo yao. Turuhusu mifugo hii kama iko sawasawa, imechanjwa, haina matatizo, ikauzwe wapate fedha.